Naye katibu katika wizara ya kilimo Daktari Paul Rono amekanusha kuwa serikali ilipokea mbolea ya bure kutoka kwa serikali ya Urusi na kisha kuwauzia wakulima. Rono amesema kuwa Urusi ilitoa tu malighafi ya kutengeneza mbolea pekee. Rono amesema kuwa Kenya ilipokea magunia 600,000 ya malighafi ili kutengeneza mbolea na kisha kutoa kandarasi hiyo kwa kampuni moja ya humu nchini.
So for anybody to say we got free fertilizers donated and we sold, as a Ministry of Agriculture, we want to say that that is the fact. We didn't sell, we didn't get fertilizer first of all. It was a component for making fertilizer. That is a fact. And if we are again to be given the same border or substances for making fertilizer, we will still repeat the same. We look for, we'll tender, we look for a manufacturer to use the same component to manufacture fertilizers. So if we made mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number. Don't take us through the process of saying we need to go to court. We are as guilty as charged if you think that is a mistake we made. If we get another one, we'll still repeat.